Miongoni mwa mbinu mbadala inayotumiwa na makafiri duniani kutaka kuizima nuru ya Uislamu na kuondosha Waislamu duniani ni kuharibu na kupoteza historia yao. Hii ni miongoni mwa silaha ambayo hutumika sana, hufuta historia. Na leo tunashuhudia maeneo mbalimbali yenye historia nzuri ya Uislamu, kadiri siku zikienda mbele yanafutika, na zile shairi ambazo zinadhihirisha hilo basi hufutwa na kugeuzwa kwa maana nyingine isiyokuwa ile ambayo Uislamu uliweka. Hili halifanywi kwa bahati mbaya, ni jambo linalofanywa kwa makusudi. Ukielewa hilo Muislamu, hautoshangaa kile kinachoendelea duniani leo, hasa katika ardhi iliyosheheni historia kubwa na iza kubwa ya Uislamu katika nchi ya Palestina. Ukilijua hilo, na Waswahili wanasema usipoijua historia yako tegemea kuwa mtumwa katika maisha yako yote katika ulimwengu tuliokuwa nao. Ndugu zangu watukufu waumini, njooni pamoja nami katika siku yetu ya leo ya Ijumaa, kwa muda mfupi kabisa tujiulize maswala na tuondoke na majibu. Kwa nini uvamizi? Kwa nini uonevu? Kwa nini pamoja na maonevu yote haya dunia? Tena la kushangaza, hata wale ambao Waislamu wana nafasi zao umethubutu kufunga midomo yao, hawasemi chochote. Kweli damu ya Muislamu, kweli ardhi yenye historia kubwa, akina mama, watoto wanadhalilishwa kupita kiasi, na watu wanazuia, hakuna mtu kusogea. Ana nguvu gani huyo katika ulimwengu? Na hatimaye jamii inatazama tu, watu wanateseka. Kwa muda mmoja watu wanakufa 500, kituo chenye kuhifadhi watu, na watu wanahisi ndio sehemu ya kwenda kukimbia angalau kujificha katika maeneo ya makambi na maeneo ya hospitalini na maeneo ya balozini, basi ndio humo humo watu wanapigwa. Nini tatizo? Kuna nini katika nchi hii? Muislamu, kuwa pamoja nami katika muda mchache tupate angalau kuondoka na kitu, asa ikakupa mwamko mwingine na hisia nyingine katika kuitekeleza na kumwabudu Mola wako katika maisha yako ya kila siku. Ndugu Waislamu, kinachoendelea katika ardhi ya Falastini, Falastini ni mahbitul wahi, katika eneo ambalo wahi umeteremka kwa manabii, mitume wengi kwa wingi, ni katika ardhi ya Falastini. Wengi mitume wametoka katika Bani Israil, na ardhi hii ina historia kwa mitume wote waliotokana na ukoo wa Bani Israil. Leo inaitwa Israel kwa sababu ndani ya ukoo huu kuna watu ambao hawakutaka ukweli, na japo kwa maujua ukweli wakafanya fujo, wanaendelea kufanya fujo mpaka leo. Ndio isme Israel na Israel. Kwa hiyo Falastini ni mahbitul wahi, ardhul anbiya washuhada, ni ardhi ya mitume wa Allah na ardhi ya mashahidi. Mitume wengi wameuliwa katika ardhi hii ya Falastini. Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu ta'ala anhu warda anaripoti katika hadithi iliyokuwa ndani ya Sahih Bukhari ya kwamba anasema Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu ta'ala anhu warda, qult, nilisema mimi, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah tabaraka wa taala, ayu masjidin wudhiya awwalan fil ardi, ayu masjidin wudhiya fil ardi awwalan, ndo msikiti wa mwanzo katika ulimwengu huu kutengenezwa au kujengwa ni upi? Qala, Mtume akasema almasjidul haram, ni Masjidul Haram iliyo katika nchi tukufu ya Maka.
Qala qultu thumma ayu, sahaba anaendelea kutueleza, nikasema tena kisha ni upi uliofuata? Qala, akasema al-Masjidul Aqsa, Masjidul Aqsa ambao huu ndio unaopatikana katika ardhi ya Palestine, Kudus. Ukisikia ni hii Masjid al-Aqsa iko katika eneo hilo. Bahati mbaya Waislamu wengi leo, generation yetu leo, wallahi haifahamu vizuri historia ya msikiti huu. Na ukiweza kuuliza mfanya kidogo tu assessment kwa vijana, basi mtu hajui kitu. Huko anaweza kutaja Masjid al-Haram, lakini Masjid al-Aqsa na mazingira yake ni vigumu sana watu historia kuijua. Qultu, nikasema kam kana bainahuma. Haya, msikiti wa kwanza Masjid al-Haram, wa pili al-Masjid al-Aqsa. Akauliza sahaba huyu, baina ya Masjid al-Haram na Masjid al-Aqsa kujengwa hapa palipita kitambo kiasi gani? Qala, akasema Mtume Muhammad sallama, 40 sana, ni miaka 40, 40 sana, miaka 40 baina Masjid al-Harami Masjid al-Aqsa ni miaka 40 ndipo ukajengwa Masjid al-Aqsa. Qila fi tarikh, Masjid al-Aqsa imejengwa na Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam. Masjid al-Aqsa imejengwa na hawa na huyu Nabii Suleiman, panasema katika historia hivyo. Si maudhui yetu hiyo. Maudhui ni kujua Aqsa ipo wapi. Ipo katika ardhi ya Palestine, kuonesha kwamba dini hii ya Uislamu Allah tabaraka wa taala anatuthibitishia sisi kama unavyoiona heshima ya Masjid al-Haram ndani ya Maka tukufu, ndivyo ilivyo heshima ya Palestine kupitia Masjid al-Aqsa katika eneo hilo. Allah anasema subhana alladhi asra bi abdihi laylan min al-Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa. Utukufu ni yule ambaye aliyemtoa mja wake katika sehemu ya usiku kutoka Masjid al-Haram kwenda Masjid al-Aqsa. Alladhi barakna haula, msikiti ambao pembezoni mwake mbarikiwa. Hii ndio ardhi ya Palestine, ndio ardhi ambayo Nabii Musa alayhi salatu wassalam aliagizwa na Mola wake aende na watu wake katika ardhul muqaddasa, ardhi takatifu, ardhi tukufu, ni ardhi ya Palestine. Waislamu, kibla cha mwanzo cha Uislamu kwa muda wa miaka 11 ni kibla ambacho kilikuwa katika Masjid al-Aqsa Palestine. Wamegeuziwa kibla Waislamu akiwa Madina, na msikiti ule unaitwa Qiblataini, ndani ya sala moja Aqsa, sala hiyo hiyo Masjid al-Haram ndani ya sala moja wakati wakielekea Masjid al-Aqsa. Kwa hiyo Aqsa ni kibla cha kwanza cha Waislamu kuelekea kabla Masjid al-Haram, ilikuwa ni Masjid al-Aqsa. Masjid al-Aqsa ndiyo sehemu ambayo Allah tabaraka wa taala aliwakusanya manabii wote na wakasalishwa na khairu khalqillah Muhammadun sallallahu alaihi wasallama katika Masjid al-Aqsa. Mtume sama akiwa ni kiongozi. Masjid al-Aqsa Palestine ndio Maaraj al-Habib al-Mustafa sallallahu alaihi wasallama, ndio sehemu ambayo Mtume salama alipanda kuelekea mbinguni katika ardhi hiyo au eneo hilo. Hivyo Muislamu wadhania kheri kama hii na mazingira kama haya, vipi awe adui asiyeutakia kheri Uislamu huu ambaye hakuanza leo, tangu karne na karne yupo, aachie tu basi mazingira yaende hivi hivi tu basi? Haiwezekani. Ndugu zangu watukufu waumini, Allah anasema walan tardha anka alyahudu walan nasara hatta tattabia millatahum waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Hii ni takriru rabbani. Allah anathibitisha Mayahudi never and ever hawatoweza kuridhia kwako wewe Muhammad sallama na kwa wafuasi wako wowote watakaofuata mpaka kiama kitasimama, hawatoridhia ila wao wawafuate wao. Hili ndilo ambalo wao wanaolitaka katika ulimwengu wa sasa. Kwa hivyo harakati mbalimbali Kila zama, kila nyakati wao wanaziweka kuhakikisha kwamba wanafikia truth na lengo lao. Sasa hawa bwana walikaa wakatafakari baada ya kuona kipindi hicho cha nyuma, historia yatueleza namna walivyopigwa na Hitler na kuuliwa kupita kiasi. Baadaye sasa ikaja fikra, kwa sababu hawa wana wasaidizi, ingawa wenyewe ndio wenyewe, lakini wana wasaidizi, wamekaa wakatafakari, tufanyeje sisi? Tunaitaka ile ardhi, tutaipataje ardhi ya Palestine tukawa sisi ni watawala eneo lile, tukaweka vizuri zile kumbukumbu za mababu zetu katika itikadi yetu tulikuwa nayo, tutafanya nini? Kwa hivyo kuna harakati mbalimbali za Kiyahudi ambazo zina majina tofauti, lengo na madhumuni ni kufuta Uislamu tu, hakuna nyingine.